Kubwa.
Da mwanangu, ningekumbuka hizi siku kweli Sinza kuja na Rudani Afro.
Na Afromaniac pamoja na Afromaniac. Sina nauli, sina shilingi 10 Bigi. Yaani unajua wewe ulichokifanya kumniamini tu. Ile kitendo cha Diamond kusema Baba Levo, mwacheni Baba Levo twende naye.
Kweli. Kweli.
Imebadilisha kila kitu. Na ninawaambia na hapa Bigi bado. Yaani tumalize hapa, tumalize hapa.
Ah, no. Kweli.
Wewe umalize kule. Sio ile ndugu yangu wewe ndio umenichapa komi.
Ah ah. Ah.
Kushindana. Yaani mtu anataka kujaribu. Yaani wewe watu wanataka kushindana wewe, wasukumizia hapa kwangu. Kwanza wajenge hii.
Hawezi.
Wajenge hii.
Ah, hiki bo.
Wajenge hii. Naamini unapoona mtu ametengeneza kitu, wewe mwenyewe moyo wako unasema bana, nashukuru.
Hapo kweli
Nashukuru Baba Levo kwa sababu mimi nakushukuru sehemu moja. Achana na kutengeneza jina kuwa kubwa. Pia ushauri, kutengeneza exposure ya mtu, yani kukaa na kumuonesha kuna hichi, kuna hichi. Unajua Diamond, kuna vitu ukinionyesha mimi nikiona hivi naona kwangu nilikosea. Mbio, vunja, bomoa, fanya, sijui kama unanielewa. Lakini sasa Mungu akusaidie, endelea kutupush. Na ndio maana nawaambia Watanzania siku zote, ukiona mtu anasimama mbele kwamba bora umuue kwa sababu ya mtu fulani, ni kwa sababu anaamini huyu mtu amebadilisha maisha yake kwa kiasi.
tuenda kuna juu tena eh?
Nenda.
Ah, ndo mambo mimi nataka.
Kweli?
Yaani mtu na maneno.
Kweli.
Kwamba mtu maneno ya nini? Maneno. Bana, hongera na pole.
Kwa ndugu yangu bwana Bigi bwana, support yako ulioitoa mafanikio yake ndo haya. Unaposaidia mtu